Machali wa Arusha wametoa 10,000. Machali wa Arusha, asante sana. Haya, haya. Haya twende. Sasa ndugu wananchi, machali wa Arusha. Machali wa Arusha? Hapana, hebu tuelewane.
Dakika moja.
Sasa ndugu wananchi, tusaidiane. Unataka kusemaje?
Ni kuhusu tunampongeza Samia, usijali. CCM oye! Chuga oye! Nimesimama hapa kwa niaba ya machalii wa Chuga, kwa niaba ya wananchi wote wa Arusha, na sisi hatuko nyuma. Tunaomba salamu zetu mfikie Rais Samia Suluhu Hassan kwa mambo mazuri aliyotufanyia. Sisi Arusha tulimaliza uchaguzi wake, tunamsubiri 30 35. Kule ndo tutaenda tukajadili, lakini tunasema 2025 kura zake nimesha saini, imeisha. Mnasemaje watu wa Arusha? Wangapi wanampa Mama Samia mikono juu? Sasa na sisi kwa kumuunga mkono rais wetu mpendwa tumechangia teni. Tumechangia shilingi 10,000 na tunaomba umuhakikishie kwamba Arusha, watu wa Arusha, vijana wa Arusha hawayumbi tena. Umuhakikishie kwamba kile chama cha Madungunya hatutaki chochote chao. Sisi Arusha tumesimama na Samia Suluhu Hassan. Kwa kusema hayo, naomba kushukuru sana. Mwenezi ndugu yetu, tunaomba ufikishe taarifa hizo kwa Mama Samia Suluhu Hassan, tunampenda sana. Yani dhambi zake sisi machali wa Arusha tuko hapo wote tunabeba. Kwisha, shukrani sana.
Asante sana. Asante baba, asante. Arusha oye! Wana Arusha oye! Mheshimiwa Katibu wa NEC Uenezi, Itikadi na Mafunzo, waheshimiwa viongozi wote na ndugu zangu wananchi, kwanza kabisa naomba tutulivu. Tunapenda kuwashukuru sana kwamba mmengoja kwa muda. Kikao hiki ni cha saba kwa mwenezi tangu Kilimanjaro mpaka hapa. Kwa hiyo nawashukuru kwamba mmetulia, mmevumilia. Sasa naomba basi ili tuweze kwenda kwa haraka mkafanye shughuli zenu, tuendelee na utaratibu. Utaratibu wa kwanza, wazee wa mkoa huu kwa niaba ya sisi wananchi wana neno la kusema, na kwa nafasi hiyo naomba nimkaribishe Mheshimiwa Lekule. Karibu.
CCM oye! Arusha oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, mjumbe wetu wa NEC, katibu wetu wa NEC, karibu sana mkoa wetu wa Arusha. Tena nikushukuru na nikupongeze wewe kuchaguliwa kuwa katika nafasi hii. Nafasi hii unaiweza na kufahamu, tulikuwa wote kwenye bunge la katiba, tulikuwa kwenye kamati moja, kwa hiyo nakufahamu vizuri sana. Na ningependa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kutupatia tena katibu mchapakazi mzuri ambaye tunajua kwamba anaweza kutuvusha. Mheshimiwa mgeni rasmi, nina machache ya kusema. Kwanza, wananchi hawa wanaipenda CCM kila wilaya, lakini naomba katika wilaya zetu za wafugaji tunaomba muwasikilize, mwende tu kuwasikiliza, kwa sababu najua chama chetu ni chama kinachojali wanyonge, Ni chama kinachojali wananchi wake, ili ujue kwamba tatizo ni nini. Ya pili, mimi binafsi kwa niaba yangu mwenyewe, kwa kweli nimeipenda uongozi wa rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo chama changu, kamati kuu na halmashauri kuu walipopendekeza kuipitisha jina lake awe mgombea pekee, kwa kweli niliwapigia makofi, pamoja kwamba nilikuwa peke yangu. Naiunga mkono sana. Nikasema niungeje mkono? Kasema katika ile fomu atakayechukua kugombea na mimi nichangie, mwenyekiti wangu kwa niaba ya wazee, na mimi nichangie kwa niaba ya wazee wetu. Mimi ni mbunge mstaafu, mwenyekiti mstaafu na mtu ambaye hataki tena nafasi yoyote. Nimebaki kuwa mshauri. Tena huo ushauri ni mwenyekiti mkitaka, sio lazima. Kwa hiyo chama ikitaka. Kwa hiyo natoa 500,000 na nategemea kwamba wazee wenzangu wataniunga mkono. Naomba wale wazee ambao wamejisikia kuniunga mkono wajitokeze tu ili tumchangie mama, wajitokeze tu achukue fomu.
Ili tumchangie mama achukue fomu.
Hii ni 500,000. Ndago, chukua 500,000 yangu.
Mwingine ashe. Meata
Ya, maya, maya, maya.
meangata nado.
Na mimi nitoe kwa niaba ya wazee wenzangu kutoka Ngorongoro, nimepata nafasi hii kumuona ndugu yangu kijana wetu Makonda aweze kufikisha salamu zetu kwa mama, na waambie tunaungana na kamati kuu pamoja na halmashauri kuu ya chama taifa kwamba tuendako 2025 hatuna mwingine. Nani kama mama? Nani kama mama? Wamasai wanasema mganga anapokuja walau ni vyema ukatupa neno moja. Ndugu yangu Makonda, sisi tunatoka wilaya Ngorongoro. Wilaya Ngorongoro ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Wilaya Ngorongoro sasa hivi na matatizo mengi, wafugaji wa Loliondo tuna matatizo si ya kawaida. Ngorongoro, tarafa ya Ngorongoro, kwa miaka 5 hakuna mtoto aliyechimbiwa choo wala barabara ndani ya maeneo. Ninashukuru fikisha hilo.
Umechangia ni laki
Nimechangia 150,000.
yako.
Na Laigwana ni ameshuhudia, tuko wote, maana viongozi walituambia nendeni mkachake mama aone tuko pamoja. Ngo.
Ashe. Haya.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa niaba ya wazee wa kina mama, maana wengi wanafahamu wazee ni wakina baba tu. Kwa niaba ya wazee wa kina mama tunamuunga mkono rais, tunamuunga mkono kwa niaba yake 150,000.
Ashe nale, ashe kwa baada ngwengwa. Asante sana. Asante sana. Haya.
CCM oye! Kwa ajili ya kutopoteza muda, mimi naitwa Martin Matias Kichau. Naomba nimuunge mkono kwa 100% kwa niaba ya wazee wote wa mkoa huu wa Arusha, Mheshimiwa mwenyekiti wetu kuchukua fomu na kuhakikisha kwamba kura zote zimemfikia yeye kutoka mikoa yote ya kanda zote na Tanzania nzima kwa ujumla. Naomba nikabidhi shilingi 100,000 kwa ajili ya kuchukua fomu.
Mheshimiwa Mwenezi, mkoa wetu wa Arusha ina kero mbalimbali na tofauti. Naomba chama izungukie na kutatua migogoro yote na kero zilizoko katika mkoa wetu. Mkoa wetu uwe salama, uwe CCM namba 1. Asante sana.
Asante sana mwenyekiti, asante sana. Sasa tunamkabidhi pale pale. Sasa Ndugu wananchi, huu ni mchango umetolewa kwa ajili ya fomu kwa mnaunga mkono? Wanaunga mkono anyoshe mkono huko. Mama Samia oye! Sasa mimi naona Olaigwana ni Kitodu ole Maria. Mbona unakuja kwa hasira? Ye, kwenye sisi huwa tunafurahi bwana. Karibu sana.
CCM hoye! Bado sauti. CCM hoye! Mwenezi wetu taifa hoye! Samia Suluhu hoye! Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, katibu wetu mwenezi taifa NEC, nimependa sana, nafurahia sana ujio wako kuja kuwaona wanachama wako wa mkoa wa Arusha. Nasema karibu sana Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa wetu, ndugu yangu Ole Sabaya, nikupongeze kwa kikao hiki ambao umeandaa pamoja na uongozi wako. Hii ndio mwendo wa CCM. Naona naitwa Ole Sabaya, tafsiri zake vika. Mimi nimeona, nimeguswa kwa hali hii ya kuchangia mama kuania nafasi tena kuwa rais mwakani, na inataka niombee Mungu kwa niaba ya jamii ya wazee wa kimila Tanzania wa Masai kwamba wote kwa pamoja, na mimi ni mjumbe ya kamati kuu ya Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, kwamba dini zote na mila zote tunakuwa pamoja. Mimi nasema kwamba naunga mkono kwa niaba ya wazee huu wa mkoa wa Arusha kumlipia fomu shilingi 500,000. Kwa nini? Ni mama ambaye amejitolesha, ni mama mwanamama mwenye huruma, ni mama wa mafanikio, ni meli ya kubeba Watanzania, wanabeba bila mashaka. Serikali yake ni njema, ina nguvu, ina mafanikio. Nashukuru sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki rais wetu, awe ni rais wa mafanikio, awe ni mfutio. Asanteni sana.
Asante sana. Asante sana. Asante. Asante baba. Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana.
CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Katibu Mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa viongozi, mimi ni Katibu Mkuu Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, lakini ni askofu wa jimbo makanisa ya International Evangelism Church. Napenda kusema kwamba Jumuiya ya Maridhiano ambayo ni muunganiko wa viongozi wa dini ya Kiislamu, dini za Kikristo, viongozi wa mila na desturi, tunatambua kazi ambayo serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan inafanya kubwa kuliko amani iliyotawala nchi yetu, utendaji na shughuli za maendeleo. Sisi Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, kwa maelekezo ya mwenyekiti wetu taifa Sheikh Alhadi Musa Salum, lakini kwa kuwakilisha International Evangelism Church, Mheshimiwa Katibu Mwenezi, tunaomba kuchangia fomu ya mama 2025 kwa shilingi 500,000 kuonyesha kwamba viongozi wa dini tunampenda na tunamhitaji zaidi. Asante sana.
Asante sana. Asante sana.
Jumuiya 500,000.
500,000. Asante.
500,000.
CCM oye! Sasa kwa aha.
CCM oye! Waswahili wanasema hata asiyekuwa na chama ni mwana CCM. Kwa hiyo wote tulio hapa tukisema CCM hoye, tuseme hoye. CCM hoye! Kwa jina naitwa Ali Athmani Nasoro. Mimi ni katibu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Arusha, lakini pia ni katibu wa Jumuiya ya Amani ya Dini Mbalimbali.
Niko hapa kumwakilisha mtendaji mkuu wa baraza Alhaji Nuhu Jabi Mruma, ambaye yeye ni ndugu yake katibu wetu mwenezi. Nadhani ni mtu ambaye anafanya naye kazi vizuri sana. Lakini pia tumepata maelekezo ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, kiongozi wa Waislamu wote Tanzania walio chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania na nje ya baraza, kutoa shukurani zetu za dhati kwa mambo mazuri sana ambayo mama yetu amekuwa akitutendea kwenye miradi mbalimbali. Kwa hivyo, kwa shukurani hizi Mheshimiwa Mufti amesema tuwakilishe shilingi 500,000 kumchangia mama yetu mpendwa, mama msikivu, ili aweze kuchukua fomu awatumikie wananchi wote wa Tanzania kwa miaka 5 tena. Asanteni.